Asante. Na sasa vile mlivyosikia masomo yetu na kulingana na vile tulivyo siku ya leo, ni siku ambayo tunaanza wakati msimu wa muhimu sana wa kanisa wa amesema ama mlionaje? Amesema, sivyo? Amesema hakuna ukora. Ukirudia Mungu au ukisambia Mungu mtu unampenda, unakaa naye, wacha ukora. Okay? Kudanganya watu, kujifanya hivi, kwenda huku, ukora hakuna. Mimi nimesema mimi mwenyewe binafsi nitaacha ukora. Okay? Okay? So amesema hivyo. Amesema ukirudia Mungu rudi na moyo wako wote. Sivyo? Yaani ukifanya kitu, ukisema kitu, sema na moyo wako wote. Hapana kudanganya, ukhwifisafisa, kujificha ficha, kudanganya danganya, kuwa na udaku, uongo, vitina, kuingilia watu nyuma, unasema hii asante asante, we are happy, na nyuma yake unamdunga vivi. Mnaona? Kwa hivyo mwaka huu hii Kwaresma mimi nimeacha ukora. Okay? Na msaidie. Okay? Wengine mkuje mniunge mkono, okay? Mkhutirira alala, okay? Wengine nani atakuja na mimi? Tuache ukora. Nani? Okay, basi tuko wengi. Mkuje na mimi tuache ukora. Tukisema ndio ni ndio. Tukisema nakupenda nakupenda. Sema ni hii nitakupatia nitakupatia. Okay? Tuache ukora na tulipe madeni. Sivyo? Hapana potea na madeni ya watu. Hiyo ndio ukora. Amwe namwe. Unasema nimekubali nitafanya hii, na kumbe una maneno mengine. Unaambia mtu wewe ni mzuri na kupenda, tunakaa na wewe, chakula ni kizuri, na unaleta mwingine. Sio ni ukora? Naona watu wengine hawacheki. Ngoro wamesema tuwe tufanye vitu na moyo wetu wote. Tukisema nimekosa nisamee, iwe hivyo. Tukisema na kusamee, iwe hivyo. Kwa hivyo ukora mimi nitaacha. Okay? Asanteni. La pili ambalo nimeambiwa hapa, nataka kudumisha mwaka huu ni kwamba tusife moyo kwa sababu tusife moyo tambui. Umeona? Mnanielewa? Tuendelee kutenda mema. Mimi nitaendelea kutenda mema hata kama watu hawanishukuru, okay? Hawajali yenye ninasema ama hawapendi. Ndio hiyo tunaambiwa. Si wasemesema hivyo kwa Injili ya kwamba wewe sali kwa maana Mungu anakuona chenye unafanya. Kwa hivyo mimi leo nasema katika hii Kwaresma, kitu changu cha mbele nitasema hata kama watu hawaoni, hawaridhiki, hawashukuru, hawatambui, Mungu ana muulole kweli. Bora Mungu mwenyewe anaona. Wamesema hapa neno la muhimu kabisa kwa Injili ya leo. Frasi ni sentensi ya muhimu kabisa. Naona wengine wanakunja nyuso, hiyo ndio vizuri, kwa maana mnaelewa. Wamesema Mungu mwenyewe anayeona yaliyofichika anaona. Hiyo ndio kitu. Kwa hivyo wengine wanakuambia wewe sio mzuri, hakuna shukurani, unasaidia mtu omwini aliranga khulucho lana alira khumesa. Sema nini? Ameskofu amesema otire omwoyo kataba khorera mabi. Okay? Endelea tu kutenda mema, usife moyo, usiumie, usijaribu kutotenda mema kwa sababu hawakutambui, hawashukuru, hawaridhiki, bamenya saba komplena ngo oh, ingubo ino nimbi, oh Lishati nilikhola ta, oh, inyeni ino obere orarera omena, efilaro fino obere wakula maxi lishati shina. Ai! Mnanielewa? Kwa hivyo tusife moyo, tuendelee kutenda mema, kwa sababu Mungu anaona yale mazuri ambayo tunatendea wengine. Okay? Kata bandi bakhunyeka, tira sa omwoyo. Mulira bulayi bwene. Basi, la tatu ambalo mimi ningependa kuzingatia mwaka huu ni kwamba ni huruma yake Mwenyezi Mungu, the mercy of God. Okay? Ya kwamba niombe kila siku nisamehewe. Okay? That I'm not perfect na nini, ili Mungu anisamehe kila siku. The mercy of God is there. Ya kwamba sasa mimi mjiunge na mimi kusema nimekosa, sivyo? So sasa ukikaa na mtu ambaye hasemi, hakubali makosa yake, oko nomuliro kwetsinda londerale. Omundu wamenya sa yoma sa mubwata ngo bwata bwipuri, shekosakho tawe, babolere, babolere. Tunataka watu, sisi wote tuwe watu ambao tunakiri makosa yetu. Okay? Tunasema, "Forgive me, nimekosa, nimekosea." Okay? Nimekudhuru. Haya, nimekosa. Sijakufanyia vile nilivyoahidi. Hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba mwaka huu tuwe watu ambao tunakimbilia huruma yake Mwenyezi Mungu kwa kusema tumekosa. Hiyo ndio maana tuna Kwaresma. Kwaresma ni kumaanisha Yesu Kristo ndio kitu cha muhimu kabisa. Yesu Kristo mwenyewe alikuja hapa duniani kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hivyo sisi kama hatutubu, hatukiri makosa yetu, hatuombi msamaha, tunasema hakuna maana ya Yesu Kristo kuja hapa duniani. Alikuja ili sisi wote tupatanishwe. Tumeambiwa hivyo. Kwa hivyo ninyi mkienda nyumbani, niwakosana nomundu, nyanga ino mushesanie. Muliranga? Nyanga ino. Ouliranga? Obole nyanga ino, otsie nombolera bishop abolere, ekhushesie, khwakosana. Mulira bulayi bwene? Murio muno.